Ninasisitiza ya kwamba wastaarabu wanaheshimu miti na kwa hiyo wanaipanda miti. Na hiki ndicho ambacho nasema kwamba kila Mtanzania, ikitokea kila Mtanzania akajua ninachozungumza, halafu akachukua hatua, maana yake ni kwamba baada ya miaka 10 ijayo, 20 ijayo, 30 ijayo, Tanzania yetu itakuwa inapendeza. Na si tu Tanzania, isipokuwa watu wa Kenya na wenyewe wakinisikia, watu wa Uganda wakanisikia na wakaona nachoonyesha kama hivi, na wakachukua hatua ya kupanda miti, then East Africa itakuwa ni sehemu inayovutia sana. Lakini miti kama hii hupandwa, huwa haijileti yenyewe. Nimesema kila wakati mambo hayajileti yenyewe, bali mambo husababishwa kutokea. Na nimekazia nikasema kwamba idadi yanayosababisha mambo kutokea katika taifa lolote inapoongezeka, nchi ile inapiga hatua katika eneo moja au katika eneo jingine. Shauku yangu ni kuona East Africa inashamiri. Inashamiri kwa miti kama hivi, na hivyo kuongeza hewa ya oxygen na kupunguza hewa ya carbon. Basi kama unanisikia, naomba uwe balozi, naomba uwe mwakilishi wa kuwarushia ujumbe huu na wengine, ili kwamba kule ambako Kiswahili kinasikika watu wasikie, na wakishasikia maana yake watatenda, na wakitenda maana yake tutapata matokeo tunayoyataka. Tunataka kitu gani? Tunataka East Africa ifurike miti kila kona, na hata tukitembelewa na wageni wanasema hakika mataifa haya yamebarikiwa. Critical Thinker, Gospel Ambassador, mzee wa fumbua macho, Anko Mafanikio. Agaya.